Kuna mambo mengi sana kwenye maisha ambayo mfumo rasmi wa shule huo unayagusa juu juu au unapuuzia kabisa. Mara nyingi shule inakuandaa kuwa mwajiriwa mzuri, lakini haikuandai kukabiliana na uhalisia wa maisha ya kila siku. Hapa kuna mambo 7 muhimu ambayo shule hawataki uyajue au uyafahamu kabisa kuhusu dunia. Kama ni mgeni na ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli hii, na kusihi ufanye jambo la kiungwana, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, unasubiri notification, unabonyeza kengele, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kupata updates zetu pindi zinapotoka. Mambo 7 ambayo shule hawataki kuyafundisha uyajue kuhusu dunia. Namba 1, shule inafundisha jinsi ya kufaulu mtihani, sio jinsi ya kufikiri. Shule nyingi zimeundwa kukaririsha wanafunzi majibu sahihi ili wafaulu mtihani. Haikufundishi fikra tunduizi au jinsi ya kuhoji mambo. Uhalisia. Kwenye maisha halisi hakuna mtihani wa kuchagua mbadala, yani multiple choice. Matatizo ya maisha yanahitaji uwezo wa kufikiri nje ya boksi na kutatua changamoto ambazo hazina majibu yaliyowahi kuandikwa kwenye vitabu. Namba 2, elimu ya fedha, financial literacy, ni muhimu kuliko aljebra. Shule inaweza kukufundisha jinsi ya kutafuta x kwenye hesabu za aljebra, lakini haikufundishi jinsi ya kutunza fedha, kuwekeza, kukwepa madeni mabaya, au jinsi ya kulipa kodi, au jinsi kodi zinavyofanya kazi. Uhalisia. Ndiyo maana kuna wasomi wengi wenye shahada kubwa, lakini bado wanaishi maisha ya madeni na hawajui jinsi ya kuzalisha pesa zao ziwafanyie kazi. Namba 3, mtandao wa watu, network, una nguvu kuliko cheti chako. Shule inakuhimiza usome kwa bidii, upate A na upate kazi nzuri, lakini duniani usemi sio unajua nini, bali unamjua nani. Una nguvu kubwa sana. Uhalisia, nafasi nyingi nzuri za kazi na fursa za biashara hazitangazwi kwenye magazeti au mitandaoni, zinapatikana kwa njia ya kujuana na kujenga uhusiano imara na watu wenye ushawishi, network. 4, kufeli ni sehemu ya mafanikio, sio mwisho wa dunia. Kwenye mfumo wa shule, ukifeli unapata alama nyekundu, yani F, na unaonekana umeshindwa. Hali hii inatengeneza uoga mkubwa wa kufanya makosa. Uhalisia, kwenye ulimwengu wa biashara na maisha, kufeli ni hatua muhimu sana kuelekea mafanikio. Kila kosa unalofanya ni somo linalokupa uzoefu na kufanya vizuri zaidi wakati ujao. Unahitaji kufeli haraka na kujifunza haraka. Namba 5, afya ya akili na hisia, emotional intelligence, ndio kila kitu. Shule inajali zaidi uwezo wako wa kiakili IQ, lakini inasahau uwezo wako wa kudhibiti hisia EQ. Haikufundishi jinsi ya kukabiliana na sonona, depression, stress za maisha au jinsi ya kujenga mahusiano yenye afya na watu wengine. Uhalisia, unaweza ukawa na akili nyingi sana, IQ kubwa, lakini kama huna uwezo wa kudhibiti hasira yako, kupokea ukosoaji wa kushirikiana na wengine, EQ ya chini, utafeli kwenye maisha na kazi pia. Namba 6, kujifunza hakumaliziki siku ya mahafali, graduation. Mfumo wa shule unatengeneza fikra kwamba ukimaliza chuo na kupata cheti, basi umemaliza kila kitu na umesoma. Uhalisia, dunia imebadilika kwa kasi ya ajabu, teknolojia, uchumi. Ukisimama kujifunza baada ya shule, unakuwa umepitwa na wakati. Mafanikio ya kweli yanahitaji kuwa mwanafunzi wa maisha yote, continuous learner. Namba 7, ajira haimtajirishi mfanyakazi, inamtajirisha mmiliki. Shule inakuandaa kuwa mfanyakazi mzuri, inakufundisha kuwa mtiifu, ufuate sheria na usubiri mshahara wa mwisho wa mwezi. Uhalisia, mfumo wa kodi duniani kote unawabana zaidi wafanyakazi kuliko wamiliki wa biashara. Njia pekee ya kupata uhuru wa kweli wa kifedha ni kumiliki mifumo inayozalisha pesa, biashara au uwekezaji, na sio kuuza muda wako kwa mshahara. Zingatia, elimu ya shuleni ni muhimu kwa ajili ya kukupa misingi na stadi fulani za maisha, lakini ElimuYaMtaani Ni kuongeza mwenyewe. Ndivyo unavyoamua hatima yako ya mafanikio duniani. Naamini umeipenda kweli kweli. Kama kuna kipengele nimekisahau, ongezea hapo chini kwenye komenti. Ni mimi Daudi Michael Mwaluko nikikuletea makala haya. Usikose katika makala zijazo. Kumbuka kusubscribe, kushare kwa wengine ili wapate kujifunza makala kama haya.